Maafisa wa idara ya upelelezi ya jinai DCI katika kaunti ya Homa Bay wanafanya uchunguzi kuhusiana na tukio ambapo mlinzi katika eneo la burudani aliuawa kando ya barabara kuu ya Homa Bay Rongo Ijumaa usiku kabla ya wahalifu kuiba pombe kwenye baa hiyo. Marehemu anayejulikana kama Harrison Apollo aliuawa alipokuwa kazini katika baa hiyo na watu ambao hadi sasa hawajajulikana kwa kukatwa kichwani, huku wafanyikazi waliofika kwenye eneo hilo la BSS siku ya Jumamosi asubuhi wakigundua mwili wa mwenda zake ukiwa kwenye damu na ukiwa umesongezwa kutoka kona moja ya baa hiyo. Kamanda wa DCI kaunti ya Homa Bay Charles Koilenge amesema kwamba maafisa wake wanafuata nyenzo muhimu ili kukamatwa kwa washukiwa wa mauaji hayo.
They broke the main door leading to the pub. This is Milimani Car Wash. And after gaining access of the facility, they hit the watchman on the head, bleeding, and succumbed to the injuries. And they went inside. They ransacked the entire premise, stole TV sets and other valuables we cannot account for at the moment. They also stole other items